Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Bro, kwanza tuanzie hapa.
Wapi? Hapa tulipo.
Hatuja kuona H Baba hujaonekana Mtwara kwenye Wasafi Festival. Labda shida ilikuwa ni nini kutokwenda Mtwara? Karibu.
Nyadundo na H Baba hawako sawa. Sasa usije ukaenda kule ukapata matatizo afu baadaye tena watu wakaanza kucheka. Hao wanaokuambia wewe mbona hatujakuona Mtwara, afu kipata tatizo watu wanakucheka tena. Angalia siku ya leo, jana kuamkia leo, msanii anaitwa Emmanuel Mbasha amechomwa chomwa visu, unajua. Kwa hiyo ni kwamba wasanii tunatakiwa kuwa makini sana. Kushaelewa? Tunatakiwa kuwa makini sana. Mimi namuombea Mungu ampe nguvu, amponye, majeraha yake yapone yote. Hata kama kuna mtu alikusudia ubaya zaidi ya ubaya, Mwenyezi Mungu amwepushe na ubaya huo. Hakuna kitu kibaya kama msanii unaishi sawa, tunaishi hatujui maadui zetu, lakini inabidi ujiongeze kujua kwamba mimi naishi na maadui pia. Kwa mimi naishi najua nina maadui, lakini kuna mtu anaishi anaamini hana maadui. Hakuna mtu ambaye ana maadui. Kwa mimi niliona tu kiusalama wangu mimi na kwa maisha yangu mimi siwezi kwenda Mtwara kwanza.
Kwa usalama wako.
Yani kwa usalama wangu mimi na maisha yangu mimi siwezi kwenda Mtwara. Kwa hiyo mimi niliwaambia tu mimi ni balozi wa Safbet. Mtwara lazima niwepo, lakini niwaambia hapana, mimi sitaenda, sehemu zingine tutaenda tu fresh.
Umezungumza hapa kwamba tatizo la kutokwenda wewe Mtwara kwa sababu hauelewani na Harmonize.
Nyadundo sio hatuelewani, hakunilipa fedha zangu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine mnaweza kuwa tu mna mambo mnaona kwenye mitandao juu juu, lakini inapofika swala la maisha ya mtu, heshimu maisha ya mtu. Maisha ya mtu ni maisha binafsi ya mtu, kwa yananihusu mimi. Kwa mimi sikuenda kwa sababu najua kabisa unajua kuna mtu mwingine unamwona mtu anacheka tu, lakini mimi najua kabisa nini kinachoendelea na nini kingeenda kutokea. Mimi najua, lakini wewe ambaye upo kwenye mtandao kazi yako ni kuuliza vitu ambavyo hauvijui. Mimi nalinda maisha yangu, najali maisha yangu. Kwa kama roho yangu ilisita basi ndio imesita. Kwa hiyo ilisita, nikamwambia na Simba mimi huko sitakwenda. Kwa sababu najua ulinzi ni mkubwa, maisha ya mtu yana mambo mengi, ushaelewa. Naweza sema acha nitoke kidogo, haya sasa nimetoka kidogo, sasa umepata tatizo. Unajua kuna mashabiki wengine hawaelewi hivi vitu. Mtu anachukulia ule ushabiki anauweka ile yani kama vile tatizo kubwa, yani kwamba nikikutana na huyu mtu moja mbili tatu, imeingia mpaka issue ya mambo sasa ukabila. Najua maisha yangu yapoje. Kwa hiyo mimi sio kwamba mimi sikuwa kwenye orodha sijui nini na nini na nini. Mimi ni balozi wa Safbet. Basi kama Safbet haikuwepo basi H Baba basi asingekuwepo. Lakini kama Safbet ipo na mabalozi si mliona wote wapo, kwa nini H Baba tu hakuwepo? Mimi niwaambia tu mimi Mtwara sitaenda. Basi.
Sawa. Huoni kwamba ulijitengenezea uadui wewe mwenyewe na Harmonize?
Yaani mimi nitengeneze uadui na mtoto mdogo? Mimi sitengenezi uadui na msanii ambaye hafahamiki bwana.
Mbona umeogopa kwenda Mtwara kisa hamuelewani na Harmonize?
Hujaelewa, aliyoko Mtwara ni shabiki, sio Nyadundo. Shabiki sio mwelewa. Hivi unaona ninachozungumza? Shabiki si mwelewa. Nyadundo yeye atapambana na maisha yake mwenyewe. Kwanza juzi ilikuwa juzi jana. Jana ndio jana ilikuwa Jumapili. Jana ndio nimepita sehemu si kwa wapi? Bodaboda alipita. Sasa kama amepaki ndio nikasikia kuna ngoma sijui aliimba inaitwa Shingo, sijui Shingo. Shingo sijui Shingo. Nyadundo ana ngoma mpya inaitwa Shingo.
Ni Single Again. Single Again remix.
Basi ndio nimesikia jana. Yaani hizo siku zote niko sikusikia, jana ndio nimesikia. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko busy kwamba niliporudi na safari ya kwanza ni ya Mtwara. Kwa kweli mimi sasa nikasema acha tu nisiende kwanza Mtwara. Mimi Mtwara hakuna mtu akunifanya kitu chochote kwa sababu mimi pale mimi ni kama nyumbani. Ushaelewa? Ila mimi ndo niliamua kasa bana haya mambo ya mashabiki siku hizi waeleweki, mtu anaweza akachukulia kitu Tofauti sana kwa sababu watu watakuwa wanamsubiri H Baba. Walikuwa msubiri mtu yoyote. Watu wanamsubiri H Baba. Kwa hiyo ni kwamba mimi naangalia maisha yangu inakuwaje na ninafanyaje, lakini mimi nimesimama na Mtwara kwa sababu mimi nimesimama na Pasha Mtepa, na Pasha ndio king wa Mtwara. Ndio king wa Mtwara. Kwa sababu kama unapozungumzia king wa Mtwara ni Pasha Mtepa. Lakini Nyadundo anatoka nje ya Mtwara. Kwa hiyo sasa wewe mtu akatoka kule nje kabisa kweli, kaja amezamiria kitu kingine ambacho sio kizuri. Kwa hiyo mimi wa roho yangu ikisita, huwa inasita. Hata kama unakumbuka ilikuwa ni uzinduzi wa Zuchu Mlimani. Nikukumbushe sasa. Mlimani pale walikuja watu wametumwa, sijui wametumwa na nani, lakini walikuwa wametumwa na wamejipanga, wamejiandaa. Na mimi nilikuja mpaka pale na nikawaona wale watu kabisa kiuhalisia. Na kuna mmoja kama unakumbuka, kuna mdada mmoja aliongeaga sana kwenye interview siku ya show. Yani H tunamsubiri hapa leo, yani leo vyovyote, yani sisi tukimuona tunamfanya kitu chochote. Sio kitu kama hicho. Hao watu ni wengi sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni timu imetumwa, imejipanga, wanamsubiri H Baba.
Wanakuwinda.
Sasa lengo ni kwamba mtu amjui H Baba vizuri. Sasa mtu aweza akaja labda ni shabiki kabisa, lakini mimi nikahisi ndo mbaya wangu. Ushaelewa? Kwa sababu sisi wengine yani sijui nikwambieje, yani kwamba yani sijui nisemeje, yani mimi huwa na kitu kimoja kwamba hivi nikishakujua wewe ni mbaya wangu naweza nikakufanya kitu kibaya zaidi. Sasa kuepuka yote unaamua tu kuchill, sababu usije kuharibu image yako na vitu vingine. Kwa hiyo nilienda niliwaona watu waliotumwa walikuwa pale, walikuwa zaidi ya 8, na huyo mdada alikuwa kashika na bango kabisa na ameongea maneno machafu kibao. Ushaelewa kitu kama hicho. Kwa hiyo hilo lilinifunza, nikajua kumbe kuna watu wanatumwa kwa sababu ya vitu vingi. Sababu baadhi ya wengine watu walikuwa wameshika visu. Yaani mtu kaweka kisu hapa. Ushaelewa? Nipo Mlimani City, nimetoka Mwanza mimi sababu ya ile show ya Zuchu ya Mlimani. Niko pale. Ilikuwa ni nini ile? Ilikuwa Ndindindi. Maaba Ndindindi. Mimi nimekuja mpaka pale. Na nimealikwa vizuri na mdogo wangu, shemeji yangu Zuchu. Nimefika mpaka pale. Nimewaona wale watu. Sasa niambie kama nimeona wale watu. Kwa nyinyi mlitegemea nije kule tena nikutane na watu wengine? Ndio maana nimesema hivi, maisha ya sasa, akili ni wewe, maisha ni wewe, umejiandaa vipi ni wewe. Roho yako ikisita basi imesita. Kwa hiyo mimi nilimwambia bana Simba Dangote Diamond Platnumz Simba, nikamwambia bwana Beka Mipango, na nikaongea na ndugu yangu Don Fumbwe, nikaongea na Ricardo Momo, nikamwambia ndugu zangu mimi hii ya Mtwara acha tu inipite. Roho yangu imekuwa nzito kidogo, lakini tutakutana show zingine zinazofuata. Kwa sababu hata ukiangalia juzi ndio nimesaini mkataba mpya kwa Wasafi Bet. Sasa naachaje kuwepo? Walinielewa na wakanipanga sehemu zingine, basi mimi nashukuru kwamba tunafanya kazi vizuri, ndio kikubwa. Hakuna tofauti ya H Baba na Wasafi Bet, H Baba na Wasafi WCB chama. Mimi niko nyumbani pale, afu mimi ndio msanii pekee ambaye nilisaini pale. Kwa hiyo sikuenda kwa sababu ya hizo ambazo sasa nimekuelezea.
Bwana, nadhani mtazamaji umesikia kabisa. Una pause au? Sawa, nadhani mtazamaji umesikia kitu ambacho H Baba amezungumza baada ya malalamiko kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali kwamba H Baba kwa nini hujaonekana tamasha la Wasafi Festival. H Baba, wengi walitamani kukuona kwenye Wasafi Festival, lakini H Baba umezungumza hapa kwamba sababu 1 2 3 ndo zilipelekea ama zilichangia H Baba kutokuonekana kwenye tamasha la Wasafi Festival, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.